Sawa? Haya maeneo muda wa kukaa umefika mwisho, sawa? Sogeni hapo niwape maelekezo kwa ajili ya muda wa kuenda darasani, sawa? Leo ni siku ya mtihani, sio siku ya mtihani?
Siku ya mtihani.
Kila mmoja ajue majukumu yake, amekuja kusoma, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Sogeni hapo maelekezo hapo. Kitu kimoja, sawa?
Ndio.
Elimu, wazazi wenu wamewaleta kwa ajili ya elimu na kwa ajili ya kusoma.
Ndio. Ndio.
Unaelewana?
Ndio.
Nyinyi. Wanafunzi! Students! Students! Hiki ni chumba cha mtihani, sawa? Mnacheka nini? Nimesema hiki ni chumba cha mtihani, sawa? Nataka kila mwanafunzi akae kwa utulivu. Muda wa mitihani ukifika, kila mtu awe kwa utulivu, afanye mtihani, sawa?
Ndio.
Shule yetu haijawahi kufelisha mwanafunzi. Tunaelewana?
Ndio.
Nataka utulivu, sawa?
Ndio.
Haya, nashukuru sana kama mtakuwa mmenielewa.
Wanawake wazuri, wewe ni mzuri kweli kweli.
Ah, asante.
Baba. Yaani nilijua mzazi wangu wewe una akili. Eh? Katika mzazi uliobaki ni wewe peke yako ambaye mwenye akili. Kumbe na wewe pia akili zako hauna. Utanisamehe sana kwa sababu nakutukana babangu. Eh? Yaani kwa nani nyumbani tunalia njaa, wewe upo na malaya wako au hivi kweli? Hivi atakusaidia nini malaya huyu baba? Hivi unajielewa wewe?
Nani malaya? Nani malaya? Mimi ni mama yako. Baba ndo kashapenda. Utamzuia babako kupenda?
Sura imekupalama, una taa haya. Sizungumzi na wewe. Sawa eh? Wakati wako wewe ni bado. Kaa pembeni. Naongea na babangu. Umenielewa wewe?
Acha! Haya ni maamuzi yangu mimi. Huyu ni mama yako. Huwezi ukayaingilia. Huyu ni mama yako. Huwezi kuingilia katika maamuzi yangu mimi.
Lakini baba, unajifanya bwana unakikosea bwana. Ah. Hivi unafikiri babangu yaani wewe ni mtu mzima lakini akili huna. Hivi una akili timamu kwa baba wewe? Na huyu mwanamke wako akae vizuri. Nitaweza kuja kumfanya huyu.
Nakwambia ondoka. Ondoka nakwambia. Toka.
Sawa naondoka ndio, lakini huyu liishe.
Kwenda! Unaweza ukaingilia maamuzi yangu mimi wewe? Wewe ni mtoto tu.
Afu wewe?
Hey! Ondoka nakwambia. Toka.
Mimi naenda, lakini wewe nitakutafuta kivyo vyote vile. Yaani haiishi mpaka iishe. Tazame kwanza. Malaya mkubwa wewe. Kokote nitakapokuona, ama zangu ama zako. Endelea.
Toka!
Sana malaya wako.
Toka!
Vipi da Monica? Jua linawaka mpaka la utosi.
Kweli?
Yupo huyo?
Eh, yupo.
Mboko. We Mboko.
Naam.
Mtoto wa kiume taji.
Ah. Kitu cha tunasumbua sumbua nikaitana saa hizi dada. Unajua kama mimi nimetoka kazini nimechoka.
Ungejua kilichonikuta huko, usingekuwa unaongea hivyo.
Kuna nini sasa?
Nimekutana na Mary. Kanifokea yani kama mtoto mdogo. Maneno aliyokuwa anayaongea nimeamini ni ya kweli. Anasema kamkuta baba na mchepuko. Tena amemkuta kavaa kanga ya mchepuko. Na mchepuko kavaa kanga, kabeba ndoo, wanaingia bafuni kuoga kwa pamoja. Tena bora huyu hapa anaingia.
Hamjambo wanangu?
Hatujambo.
Marhaba.
Hebu kae hapa baba.
Hivi mzee, unatuchukuliaje sisi? Juzi hapa nataka kukuambia swala la mtoto shule. Umepotezea mzee. Lakini hela upo lazima hela ukatoka kimada kweli mzee?
Mimi nilitegemea ni watu wenye busara, kumbe kichwa boksi. Hamwezi kuingilia maamuzi yangu mimi. Yule ni mama yenu tu. Hivi mmekuwa na nyinyi mtapambana na yenu.
Hivi mzee unachokiongea wewe? Hivi wewe ni wa kututukana si vichwa boksi?
Fine. Tunakuingilia, si ndio mzee? Subiri.
Wewe baba na wewe umezidi. Jitu zima.
Usijui. Mzee.
Mboko!
Niache, niache.
Mboko!
Niache dada, niache.
Mboko, kumbuka huyu ni baba.
Niache.
Huyu ni baba. Huwezi kumpata baba mwingine, umeelewa?
Wewe mzee.
Pamoja na ushenzi wake na upuzi wake Mboko.
Dada niache, niache, niache.
Mboko, nisikilize mimi babako.
Hivi wewe unaweza ukafikiria mambo kama hayo kweli? Eh? Uniue mimi?
Dada niache.
Mboko, nisikize mimi babako.
Au unataka nikuvulie nguo? Ah, nivue nguo?
Baba, hebu na wewe.
Vua.
Mbavu.
Vua. Hivi baba, ni nini utakuja kutuheshimu sisi? Ni nini baba? Eh? Hivi kuona kufanya mambo ya ajabu kama yale mzee? Kweli?
Kama hivi.
Uyajui.
Huyu mzee anajitoa ufahamu.
Uyajui. Uyajui, si ndio mzee?
Najitoa ufahamu mimi. Yaani ni wazaidi
Mboko, wewe unajua ulichokifanya sasa kama yote watatu
Dada niache.
nyinyi hamwezi mkaniingilia mimi.
unajua.
Nyinyi muwe juu, mimi niwe chini.
Hivi mnamsikia mzee?
Haiwezekani. Mimi ni baba yenu tu. Mimi ni baba yenu tu. Lazima muwe na adabu.
Mzee.
Naona sasa mnataka kunipanda kichwani. Hapa mimi nawachieni hela mnakula. Ila chuki tu ni mimi kuwa na yule. Basi.
Mboko, usitaki na mimi niongee niwe kama Mboko. Hela gani unayoiacha hapa 10,000? Huyu hapa Maua. Shule anadaiwa. Wewe unaenda kupeleka kule hela alafu unasema umetuachia hela. Kwa hela gani unayoiacha? Baba, usitaki na mimi niwe kama Mboko. Nimetoka kumtuliza Mboko, usiniamshe mimi nilivyolala. Tena nasikia unatembea na mtoto mdogo kabisa, yani ilika kama la kwangu. Huna hata aibu. Mimi nikitembea mtaani wananionaje?
Unataka kuua, nitakuua mzee.
Anataka kuniua.
Nitamuua mzee.
Mwache bwana, unajua unataka uozee jela wewe. Ukiwa huyo mzee si utaozea jela wewe?
Wewe mzee, ukalia huko huko kwa malaya yako. Hakusikia wewe dada. Nitauza kibanda chenyewe.
Mali kishangingi unashikashika mali kishamba mjomba ajichukulia kwa vua vua.
Tulia blaza, tulia.
Vua wewe.
Navua blaza, navua, navua, navua.
Oa oa mimi siongee mara mbili mbona ndakukatakata wewe.
Blaza, blaza navua. Walai navua, walai navua blaza, navua ila.
Wewe mshamba ni watoa mali.
Navua.
Changamka basi hapo mwenyewe changamka.
Navua blaza. Ah!
Kwanza hapo basi.
Blaza navua.
Na mali hapo juu hapa, wajue mali.
Blaza na hii.
Watuge mali wewe.
Blaza eh.
Wasitaki kuongea mara mbili wa ofisa wewe.
Basi navua blaza.
Osha kupiga pigo wewe.
Blaza navua.
Toa mali hiyo hapo mshamba wewe.
Navua blaza hii, navua.
Bora pita pita kibulanji tu maskani unachukulia poa.
Navua navua eh.
Changamka sasa kwenye maisha yako. Alafu yenyewe nzuri unajua. Usitachezea mpira. Unasema nini?
Ah blaza.
Nini? Nini? Unataka kunibishia? Wewe ndakupiga shingo wewe.
Blaza.
Nitakutobosha kunyonya macho. Wewe ushoko na damu yako inachuruzika. Kwanza hapo inuka. Inuka mshamba wewe. Singa kuua. Inuka. Inuka.
Wewe. Una nini? Leo una nini?
Kwenye mudi.
Mudi ya nini?
Kwenye mudi yule mwanangu kaniambia
Yuko hivyo unajielewa simuoni pa uone kabisa pale kama anamkaba mtu mtondoke. Tuondoke tutakuja kukabwa.
Wewe, hebu ngoja kwanza mama. Shikamoo nini? Saa ngapi sasa hivi?
Sijui.
Saa ngapi?
Sina saa, sijui.
Wewe shule umeenda saa ngapi?
Saa 1.
Sasa hivi saa ngapi?
Mimi sijui.
Saa 3. Kwa shule unaenda saa 1 rudi saa 3, si ndio? Kwa nini?
Tumefukuzwa. Kuna mwenzetu mmoja akamweka mwalimu mkuu pupu.
Mdogo wangu, kila siku wewe tu, kila siku wewe matatizo na wenzio. Shida nini mdogo wangu? Shida nini? Eh? Shida nini mdogo wangu? Kila siku wewe matatizo. Sisi ndio umefukuzwa kitu gani kufukuzwa wewe? Mimi nakujua akili zako mambo kibao ushasikia nje huko. Eh? Sisi ndio tunakutegemea hapa, baba, mama, mimi pia nakutegemea. Tupo wawili tu mdogo wangu, mimi na wewe. Shida nini mdogo wangu?
Vipi hapa? Mbona kuna kelele?
Muulize mwanao kodi saa ngapi sasa hivi shule?
Wewe kama nani?
Kama kaka yake.
Nisikilize wewe. Tena naomba unisikilize kwa makini. Ukome. Tena koma koma. Kuanzia leo sitaki kumfuatilia mwanangu. Sitaki umfuatilie mwanangu. Alafu wewe mbona umeacha shule? Eh? Wewe mbona umeacha shule? Ungekopo wa maana, ungesoma sasa una kazi yako. Sio kukaa nyumbani hapa. Kuchezea chezea simu ndo kazi unaijua. Leo unakuja kumkanya mwenzio.
Koma mimi
We koma wewe. Tena ukome. Umenielewa? Ninapoongea mimi kimya. Naomba ushike adabu yako. Hayupo babako hapa. Hayupo babako. Nadhani unanijua vizuri tu. Alafu isitoshe, kama unataka kumkanya, hebu anza kumkanya mamako tulompanda mbegu au ulompanda mbegu chini ya ardhini. Lakini sio mtoto wangu mimi. Ila ningekuona wa maana sana. Kuanzia leo hii sitaki kelele ndani kwangu. Naanza kuingia mimi kwanza mwenye nyumba. Wewe. Usitafute shetani akapanda hapa wewe. Usimtafute ibilisi alipolala.
Mama, nimeshaingia ndani mama.
Wewe nitakuzaba wewe. Wewe unajua vizuri. Umenisahau eh? Umenisahau nakuuliza. Pumbavu wewe.
Majirani hapa hapa hapa.
Mwacha story mambo mengi rafiki yangu, kwanza tukae chini tuongee.
Mpaka unipigie simu ndio nije hapa, shida kuja kunigonga. Ngoja nikusikilize sikiliza mpaka umeniita. Mzima kufika hapa eh? Niambie.
Vipi lakini?
Kama kawaida.
Masista ndio.
Gudi gudi.
Au sio?
Kama kawaida.
Sema mwanangu, mimi kuna kitu nataka kukwambia.
Na kitu gani?
Nataka kuoa familia yangu.
Unataka kuoa? Yule yule hapo.
Sina mwingine zaidi ya wewe na imani hata wewe tunajua.
Nisikushauri kabisa.
Kivipi?
Yule mtoto msikushauri, mtoto chula.
Chura lakini ndio hivyo.
Mtaa mzima watu wanajua mtoto chula, kwenye vigodoro kila mtu anamuona. Watu kibao wanakamata. Utakuja kudhalilika mwanangu, achana na yule mtoto.
Kwambia kitu mwanangu.
Nakusikiliza.
Hata mwanamke anaojiuza naye pia ana thamani kubwa.
Nisikilize rafiki yangu, mimi nakukubali, ndio maana nakwambia ule ukweli. Umeona mtaa? Kila mtu anamjua yule mchumba yuko. Hakuna asiyemjua.
Unajua sio sababu.
Yule mleja zikabi.
Sema nini mwanangu? Unajua mwanangu, mimi nimekuita hapa nikajua kuna kitu chochote unachokuja kunishauri.
Huo ndio ushauri wangu unaokugea. Sasa nakupa ushauri gani? Mimi nakukubali, ndio maana nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, sitaki kuja kulia. Shauri yako.
Hapana, sipo tayari na mawazo yako.
Kwa hiyo ushauri wangu, si ndio?
Shua mwanangu, sikwambie kitu. Kama ushauri wako ndio huo mwanangu, yaani mimi siwezi nikakusikiliza kwa sababu mimi nimekuita nikajua kuna chochote cha kunishauri. Kama cha kunishauri ndio hicho familia yangu. Ah wewe.
Si nimekuelekeza.
Usikuficha, ndio kama vipi?
Unataka ushauri, ushauri?
Ah, ushauri wako naona mimi sijauelewa bwana.
Wewe unaenda wapi sasa?
Acha kunichanganya, wewe naye tambaa.
Wewe Anasa, unaenda wapi? Wewe wale wa shamba. Umetaka nikupe ushauri na kukupa ushauri utaki. Unataka nini sasa kwenye mazingira? Ushamwa mtoto chula. Utajua mwenyewe.
Baby. Unajua sikufichi nakupenda kweli? Unajua hiyo? Alafu kuna kitu nataka nikufanyie kikubwa sana rafiki yangu. Sema uwezi ukajua kitu gani. Unajua kitu kingine? Nishaambia mpaka marafiki zangu wote kama nataka kuwa na wewe.
Kwa hiyo wewe ndio unanipenda mimi. Wewe mwambie
Sasa kumbe nani?
wewe unanipenda mimi. Sio nimesikia unaoa hapo jirani, tena jirani yetu unaoa. Kwangu ulikuwa unapita tu shamba. Yaani uone hata aibu. Eti nakupenda sana nishaambia di marafiki zangu. Kwa hiyo mwambie marafiki zako afu na yule mwambie kina nani? Ndugu zako. Ama huyo unataka kumwoa umpende. Unanipenda mimi. Hivi mshamba, kwa kwangu mimi ulikuwa unapita. Yaani uone hata aibu. Eti mimi nakupenda sana. Kwa hiyo unaniona mimi mshamba sana, unaniona mimi mtoto mdogo. Usikia, mimi ni mkubwa na nina akili zangu, sawa? Mshamba. Nakupenda sana. Twende bibi yako.
Anamwambia huyu nani bwana? Alafu mimi nilimwambia kitu hichi ni mwanangu tu. Mbona imefika kwa huyu demu?
Ehe, bora nilivyokuona we kibwengo mjalana uliotumwa kutoka katika milima ya Uluguruni kuja kuiba baba za watu.
Mimi nimekuja kumuiba babako. Mimi sio mpuuzi, babako ndo amenitaka. Kwa ukuwa na adabu we mtoto. Mimi ni mama yako. Ushasikia?
Wewe nitakupasua wewe. Huu mtaa ugombaniki. Pumbavu wewe. Tulia wewe. Tulia, tulia mba. Toka, toka, toka. Shamba wewe, tondoka wewe. Pumbavu zenu.